Hapa timu zinaingia, lakini kwingineko ni CAF Champions League. Unasikia wimbo kama huu, wanafanya mazoezi labda, manake Yanga wamekuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini Azam nafasi ya pili na wanakutana tena katika fainali. Mwasisi wa Yanga Mzee Abeid Amani Karume ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa, hayati huyu ambaye ana historia kubwa ndani ya Yanga. Hicho ni kikosi cha Azam FC ambao ni kama wako nyumbani, Yanga wako nyumbani vile vile, ni Zanzibar. James.
Mohamed Mustafa golini, Lusajo Mwaikenda nahodha huyu. Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo. Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga, huyo mwanaume huyo,
Young Africa kama kawaida, Djigui Diarra golini, lakini ukuta wa watu wanne, Yois Lomalisa kutokea Kongo, Ibrahim Abdullah Bacca nyumbani ni Zanzibar.
Na huyu ndio Pilato wa kandanda hii. Karibu sana Zanzibar, ardhi tukufu. Karibu sana Zanzibar, paradiso ya watalii wa ndani na nje. Karibu sana Zanzibar, ni njema kwelikweli. Hapa ni fainali.
Kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Bruno Feli akiwa hapa katika bench.
Ibrahim Abdullah Bacca ameutoa nje, anaonekana amepata maumivu. Beki wakati kisiki kwelikweli, Ibrahim Abdullah Hamadi Ibra Bacca, wakati Gamonda akitoa maelekezo.
Ni peke yake tu, lakini ukitazama mguu au nyakati za mechi zake za mwisho hizi
The goal. Kipre Junior weka pasi tamu kumtafuta Abdul Suleiman Sopu, mpira umekatwa nje, lakini mwamuzi anasema ni offside, na ni Frank Komba.
Amejenga kibanda. Ilikuwa limetengenezwa shambulizi, Pascal Msindo akaiweka, lakini kwenye nafasi mpenyezo tayari dhahiri shairi alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kudos Frank Komba kwenye eneo sahihi wakati sahihi, na huku hali si hali kwa upande wa Sopu. Mpira ule licha kwamba alikuwa amekamatwa kwenye offside position, lakini majeraha na yeye ni mmoja ambaye huku ni nyumbani, alijidunga vibaya. Fika kwenye hizi billboard. Lakini tunahitaji pia wachezaji waliokuwa bora, mmoja wapo ni Sopu pia.
Yuko pale Stefane Pacome ameziuzwa, anajaribu kupita. Kuna msitu wa wachezaji wa Azam, pengine ni ngumu kweli kweli. Ni goalkeeper mzuri sana huyu.
Ilikuwa inatafutwa njia, zimepigwa nipe nikupe la tupate, lakini mwisho mpira ule ikawa ni mwepesi kwa mlinda mlango kwenye gloves ile akaukamata kama ambavyo inahitajika. Msheli
Tabuni vizuri namna kupita. Oh wow, amefanikiwa. Sopu Abdul offside. Pasi nzuri ya Kipre Junior, lakini Komba anasema ni offside. Abdul Suleiman Sopu, mfungaji wa hat-trick katika fainali ya Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ilikuwa tayari kwenye eneo la kuotea, lakini ukitazama namna ambavyo
Baka alisema wakati Sopu anafunga yeye hakuwepo katika safu ya ulinzi, na leo anamkaba Faisal Salum. Hawa walikutana katika ligi ya Zanzibar, moja akicheza JKU AM, wote ni wazao hapa Zanzibar, ni wachezaji wakubwa kweli kweli hawa. James Samuel, wacha tuone free kick. Abdul Suleimani Sopu, bado mpira kama unazengea pale, Aucho amechezewa foul. Faisal Zanzibar Finest Faisal Sufi amechezewa foul na Maxi Mpia Nzengeli.
Madhambi mara ya pili, nyota wa zamani wa Maniema ya kule DR Congo.
Yahya Omar Zaid, Adolf Mtasingwa, Msindo Pascal Gaudens, weka cross ndani kule, Faisal ameikata vibaya, ile ni off target.
Majaro safi ya Pascal Msindo, alikuwa anapiga kata funua ile.
Mzize Mudathir Yahya Abbas anapenyeza sukari ile, Stephane Aziz Ki Master Key, good defending kutoka kwa Yannick Bangala Litombo, analalama kweli kweli. Nyoti mkia viunga vya Azam Complex Chamazi, what a pass! Wow.
Pinpoint pass ile nyuma ya mgongo wa mlinzi. Mudathir Yahya Abbas aliiweka kwenye nafasi akaiua, lakini Yannick Litombo Bangala he's there.
Leo Malisa Lusajo, Jibril Sila kwenye mguu wake, Sila anachelewa, mwamuzi anasema ni free kick. Sufu Dabo Kanuna
Kwenye eneo la kiungo alikuwa anajaribu kupika Jibril Sila, Mudathir Yahya akafika kwa wakati, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba madhambi yamefanyika.
Mwamba wa Gadugu, Mzize anapambana, Bado nao ile nyeupe ameificha Mudathir Yahya. Aucho daktari huyo anamwekea Yao Kouassi jeshi. Dr. Khalid Aucho. Wow, pasi nzuri sana. Zizwa Ivory Coast, Pacome Zouzoua anajaribu kuweka ndani kule, mpira umetua mle mle ndani ya penalty area. Wana retain position. Baka amefanya kosa, Kipre Junior katikati ya wawili. Wow, defending nzuri sana ya Ibra Baka pamoja na job teamwork.
Yalikuwa ni makosa ambayo yamefanywa na Ibrahim Baka, lakini kwa wakati ule akafika kwa usahihi. Anaomba radhi wakati ameshaiokoa timu, lakini ni Kipre Junior
Hapana, ni Gaudens Msindo weka cross katika nafasi, Faisal kampimia nyepesi sana ile, akipiga kichwa cross ya Pascal Gaudens Msindo.
Alimwaga maji Pascal Msindo, lakini kwa kimo na wakakosa mawasiliano. Ingekuwa bora zaidi.
Baada anaingia Lusajo Mwaikenda, anaichopu ndani kule, anatoa Yao Kouassi, ni kona. Sop weka kona kule, shikisho Ali Manusra, moja jumlisha moja ikawa tatu pale.
Aliugusa kwa kichwa Clement Mzize na ukapita. Nado ameishia kupiga.
Stefane anabadilisha uwanja kama sio kuutindua. Wow, pasi tamu kweli kweli, Mzize katika nafasi, Mzize! Oh! Fantastic save Mustafa Mohamed ni hero ni katika ardhi ya Zanzibar. Oh!
1v1 Clement Mzize akawa anamtafuta Mudathir Yahya Abbas, lakini alikuwepo Adolf Mtasingwa. Tachi yake ni kama alikuwa anaupeleka mpira kwenye net, lakini bila bila.
Master Key anaweka kwenye gamba ile, tandika mkwaju, mpira umekwenda Mwembeladu au dole kule kabisa.
Kikwajuni
Shigeshiara Sopo atapita pale, ana haraka kweli kweli, yaani ukimwangalia so flexibility yake uwanjani.
Inawezekana ndio nyota ambaye amefanyiwa madhambi mara nyingi, na wakati huu ni Khalid Aucho ambaye amebembea kwenye mabega ya Ibrahim Sob.
Mendoza wanaondoka sasa, nafasi shimo lile pale na linatema Stephane Aziz Ki! Oh! Fingertip save kwa mkono kama wa kichawi vile, kwani hatari kweli kweli. James, look at that. How was that, James?
Clement Mzize ametengeneza nafasi nzuri kabisa, lakini ile flying diving save ya Mustafa inawanyima Yanga bao tena kwenye mali. Ni Azam FC wanabisha hodi.
Kipre sasa anajaribu kucheza, mpira umekwenda juu. Referee anasemaje? Ni goal kick, lakini nature mpira ni nyeupe ile blanco wa Wahispania. Wacha twende, na ni free kick, eneo zuri sana, wengi wamelia. Tuone hii.
Zimeguswa tatu. Adolf Mutasingwa Bitegeko akaenda kwenye mwili, lakini ni huyu mzaliwa wa Abidjan, lakini kwao ni Ouagadougou.
Stefano ni yule yule, anaambia kile mtu wangu. Wow.
Hesabu nzuri, lakini alipo kwake kwa Mustafa ikawa ni rahisi kuupa mafuta na umeenda nje. Huyu ni golikipa wa Azam ambaye alikuwa wamepotea licha ya kwamba wamechukua ile nafasi ya kombe la shirikisho.
Mnyama.
Hii ni nafasi nyingine ambayo Azizi alitafuta nafasi ya kufunga, lakini diving yake Mohamed Mustafa akaipa mafuta. Miongoni mwa save zenye thamani kubwa ni pamoja na hizi ambazo amezifanya hii leo.
Na ukiangalia zile Azam walizopiga mbili, waligonganisha, waligonga ukuta. Yuko hapo Abdi Karimu Amin Popat. Kama ataki anakwenda. Wow, oho. Inamiminwa cross nzuri kabisa. Bado ni hatari. Pacome Zouzoua ananyanyua ndani kule. Amefanya dashing. Bado Yanga na retain possession. Max Nzengeli ni off target.
Kazi yenu ni kusimamia hapa, mimi ndio chief. Chochote unachotakiwa kukifanya hapa ni kufata kile ambacho nakiongoza mimi. Lakini kwa upande wake Miguel Gamondi bado hajaonekana kufurahia.
Ndiyo sasa Kipre anaitanguliza. Mwamuzi asema ni obstruction na anamuonesha kadi ya njano.
Mchezo kwa wakati huu kwenye tukio hili unaweza ukamuelewa kwa hiki alichokifanya, kwani Kipre Junior alikuwa ameshawapika walinzi.
Joyce Lomalisa